Wa idha kunta bakhila, na ikiwa wewe ni mchoyo, ikiwa wewe ni bakhili, mkono wako saa zote unaukunja unautia kwa pani, hutaki kumsaidia masikini, hutaki kumsaidia yatima, hutaki kufanya kheri mbalimbali, fatastati'u an takuna karima, unaweza kuwa ni mkarimu na mtoaji mwenye kusaidia watu. Kaifa dhalik, inakuwaje hivyo? I'lam, jua ndugu yangu, anna albukhla, hakika ya ubakhili, sababu hubi lmali, huwa ni sababu ya kuipenda mali. Ukimwona mtu ni bakhili, hataki kusaidia watu, hataki kufanya mambo ya kheri, jua ni kwa sababu anaipenda ile mali. Watuhibbuna almala hubban jamma, walihubbi lmali sababani, na hili jambo la kuipenda mali kuna sababu mbili. Ahaduhuma, mojawapo katika sababu mbili hizo, hubu shahawati, ni kupenda anasa na kupenda raha na kupenda shahawati mbalimbali. Matuli lamali, anakwambia hubu shahawat ni kupenda anasa mbalimbali na kupenda mambo mazuri mbalimbali, allati, ambazo kwamba la wusula ilaiha, huwezi kuzifikia raha hizo na anasa hizo, illa bilmali, isipokuwa kwa kupitia mali. Utakwenda zini kama hauna pesa, utakwenda kunywa pombe kama hauna pesa. Ukija ukiuangalia undani, moto tunaununua kwa pesa zetu, ule moto ule tunaununua wenyewe kwa pesa zetu, lakini pepo ambayo ni bure Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea tunaikimbia sisi wenyewe. Sasa kuzifikia anasa na furaha na mambo hayo mbalimbali ya kuenda pale na hapa, la wusula ilaiha illa bilmali, huwezi kuzifikia furaha hizo mpaka uwe na mali. Maatuli lamal, pamoja na kuwa na imani ya kwamba utaishi kipindi kirefu. Fa innal insana, hakika ya mwanadamu, lau alima, lau angalijua, annahu yamutu ba'da yaumi, hakika yake yeye atakufa siku moja. Rubama, huenda mwanadamu huyo, annahu la yabkhalu bimalihi, ya kwamba asiweze kufanya ubakhili na mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mimi na wewe katika yale mapenzi tunayoipenda ile mali, tutafikiria na kutafakari siku moja ya kwamba tutakuja kuondoka duniani, basi moja kwa moja hakuna ambaye angefanya ubakhili. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Yani mimi na wewe ikiwa tumebebwa kwenye lile gari la bure kupelekwa kule makaburini kule kwa ajili ya kwenda kustiriwa na kuhifadhiwa, wakati ule ikiwa mimi na wewe tumebebwa, huwa ni vitu vitatu vinatufuata wakati tunapelekwa makaburini. Fayarji'u ithnani, vitarudi vitu viwili, wayabqa ma'ahu wahidun, na kitabaki pamoja na maiti yule kitu kimoja tu. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, vitamfuata yeye watu wake, mali yake, amali zake zitakuwa zinamfuata pamoja na vitu vingine hivyo. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, watu wake watarudi na mali yake itarudi. Wayabqa amaluhu, na amali yake ndiyo itabaki na yeye kwenye kaburi lake. Lau ukiyatafakari hayo, hauwezi kufanya ubakhili na uchoyo wa mali Allah aliyokupa. Ni wangapi waliokuwa na pesa? Wacha sisi tuna vijipesa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Wewe una mali gani na unafanya uchoyo na ubakhili mali uliyokuwa nayo? Lakini matokeo yake, aina Qarun? Yuko wapi Qarun? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansuruna wama kana lahu min al-muntasirin. Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala amemzamisha na kumdidimiza na mali yake aliyokuwa nayo. Faida yake iko wapi? Sasa lao mimi na wewe tunalifahamu hili. Ipo siku moja tutaondoka kwenye huu ulimwengu, tutaiacha hii mali, tutawaacha watu wetu tunaowapenda. Basi ndugu yangu, huwezi kufanya uchoyo na ubakhili, na itakuwa hiyo ndio tiba yako, na itakuwa hiyo ndio dawa yako. Mfano, mali hiyo umerithi kutoka kwa wazazi wako. Jiulize, wazazi wako kwa sasa wako wapi? Hawakutaka kukaa na mali milele. Na lao kama kungekuwa kuna uwezo, wangesema jamani, nizikeni jamani, angalau na bilioni 1 tu, angalau nikajikwamua kwenye maisha ya barzakh. Nani kakwambia hicho ni kitendawili? Ulizaliwa ukiwa uchi, huna nguo, na utachukuliwa, utaingizwa kwenye kaburi ikiwa na sanda tu. Sanda yenyewe sasa hivi ukiambiwa ushonewe kanzu, ama ndugu yako katika imani Muislamu aamue ya kwamba sina zawadi ya kumpa ndugu yangu, wacha nimpelekee zawadi hii ambayo ni kitambara cha sanda akashone kanzu. Subhanallah, hivyo ni vita, ni balaa. Unitakii mema, unataka nife, na mtafuta asili yangu, kumbe ni wewe. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6514. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8017.